Nizungumza kwamba Mwamposa kwa hiki ambacho anakifanya, mimi naongea tena kama mtu wa Mungu kwamba huyu ni nabii wa uongo, huyu anatakiwa atambuliwe kama nabii wa uongo, kwa sababu miujiza ambayo ni kama anaifuata hii miujiza ambayo anaifanya kuambia watu watafunguliwa, watabarikiwa, atazaa mapacha tena, yani mwaka unaokuja atakuwa ana watoto mapacha.
Hauna mtoto?
Watoto walitoka niingia katika nyumba yangu, niliingia na mimba ya miezi 7, mtoto akafariki mpaka leo wawili.
Umezaa watoto wangapi? Unataka wangapi tena?
Nataka wanne, mtume nipate mapacha nizae. Majirani wananicheka toka nikiwa kwenye nyumba yangu, mtume sizai.
Wanakucheka, usilie sasa.
Haya mtume na
Mwakani majira kabla hayo utazaa watoto mapacha wawili, na baada ya hao utakuja kuzaa tena watoto mapacha wawili.
Sasa basi, nachoongea ni kwamba ipi kweli upako huu alionao hawezi kautumia kukemea maovu kwenye jamii? Hawezi kautumia kukemea utekaji ulioko Tanzania, mauaji yanayoendelea? Akaambia usisoka walitekwa, waliuawa, aya akina Mdude wametekwa, akina Tundu Lissu wamefungwa bila hatia kwa kesi tu ya kusingiziwa kwa namna moja au nyingine. Sasa kweli Mwamposa upako alionao, kwa nini asiutumie kukemea mabaya kwenye jamii? Kwa sababu huu ndio wito mkuu sana ambao tumeitiwa na Kristo. Huu ndio wito ambao Yesu na manabii walikemea maovu kwenye jamii. Ndio maana kwa sababu kwa baba zetu wa Biblia waliuawa kwa sababu wao uovu mahali popote ambapo waliuona hawakunyamaza, waliongea. Sasa Mwamposa kwa nini yeye abaki na injili ya kubariki malaya, kubariki wahuni, majambazi, mashoga, waasherati na wazinzi, au wengine ni mashangazi, ni masingomaza, anawabariki kuambia kwamba utafanikiwa, nyota yako itang'aa. Hivi kweli injili au uhubiri ulibaki eneo hilo? Sasa Mwamposa anatakiwa atambuliwe kama nabii wa uongo, asema Bwana majeshi.
Sauti ya wanyonge inasikika Tanzania ikidai haki. Ee Mungu usinyamaze.
Sikia kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 nasema kwamba jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii, manabii watabiri uongo na makuhani watawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Yeremia 6 mstari wa 13 anasema kwamba kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtu mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. 14 Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Sikia pia Mithali sura ya 26 mstari wa 2 anasema kwamba kadhalika shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mayuayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa sehemu kubwa mpaka mtu anakaliwa na magonjwa, laana haimpigi mtu. Mtu huyu mpaka anakaliwa na magonjwa ama maumivu, hajisikii vizuri, anauma. Huyu mtu ana njia mbaya, ana dhambi. Wewe kama nabii itakiwa ushughulike na makosa yake, ushughulike na njia zake mbaya, muonye aache mabaya yake. Lakini inachohoji kwamba hivi kweli Mwamposa, kwa nini usikemee mabaya kwenye jamii? Kwa nini utekaji unaendelea? Nyie mmekaa kimya, nyie hamuongei, wakati maandiko sawa kwamba piga kelele, waambie watu makosa yao. Kwa sehemu kubwa manabii kama nyie ni wahuni, sababu nyie ndio manabii ambao wakati wa Eliya aliwaangamiza kwa upanga. Maana ni manabii ambao mnajikusanyia ukwasi, utajiri na mali kwa watu kwa sababu ya tamaa zenu za kupenda fedha. Hamkemei maovu ya nchi, hamwakemei wafalme wanapofanya uovu. Utekaji leo umeshamili, utekaji damu leo kila kona.
Ila Mdude nimesema, narudia kusisitiza, Mdude ni rafiki yangu, nimemfahamu kwa miaka 15. Hadaiwi, hagombanagi na mtu, hakopi kwa mtu. Adui wa Mdude ni mtu mmoja, ni mtu asiyependa kukosolewa. Hakuna raia wa kawaida anaweza akamteka Mdude. Forget that.
Na nilisema tunaitisha kwa upendo kabisa na kusihi wahakikishe Mdude anarudi salama. Yaani ndio ombi letu, Mdude arudi salama.
Mbona kanisa likiombea mvua hatusemi linaingilia hali ya hewa? Si ukame ukija mnasema viongozi tunaomba muombee mvua, eh? Hapo hatuingilie hali ya hewa. Likijenga shule mbona hamsemi linaingilia wizara ya elimu? Likijenga hospitali mbona msemi kwamba kanisa linaingilia magonjwa, linayaonea magonjwa kwa kuyajengea hospitali? Likisaidia maskini mbona hamsemi linaingilia wizara ya uchumi na mipango? Lakini likikosoa utawala limeingilia siasa.
Lakini nyie manabii na wachungaji wa leo kwa sehemu kubwa hamuongei isipokuwa mmebaki ni watu wanafiki, mnatishia serikali, hamsikemei maovu yake. Mimi naambia kwa ufahamu, iko hukumu ya Mungu tu, fahamu, iko hukumu ya Mungu. Maana kwa sababu kubwa wote ambao kwa sababu mlisema nyuma ya serikali hamkuzionya maovu yao, isipokuwa mlibaki tu mtu wa kumbaza wamekuwa barikiwa si waenda mbinguni, kwa sababu kwa nyie ndo mlilipa, nyie ndo mliuawa kwa aibu sana. Nachohoji ni kwamba Mwamposa, kama kweli wewe na nabii wa Mungu, tumika huo uwezo, ongea, tetea watu, tetea watu wako, tetea watu wako, tetea, ongea, kemea ubaya kwenye jamii. Leo kila kona hali si njema, kila kona machafuko ni mengi, lakini nyie mnahubiri tu habari za mafanikio, kuambia watu watabarikiwa au kuambia watu watakwenda mbinguni. Hapana, hiyo sio Injili. Wewe Mwamposa ni muhuni, wewe ni muhuni, wewe ni muhuni. Nabii wa Mungu akina Isaya, akina Yeremia walikemea mabaya kwenye jamii. Sasa wewe pengine kuna upao kuwazidi hao, wewe pengine una wito mkubwa sana kuwazidi akina Elia ambao wao usiku na mchana walikuwa na wito na wafalme, usiku na mchana walikuwa na tekwa, walikuwa na wito kwa sababu ya vile ambavyo hawakunyamazia uovu ambao ulikuwa ukionekana. Sasa sikia, some maandiko hapa tena. Maandiko hapa ni sote kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza kabisa hapa. Huu ndio wito wa mtu wa Mungu. Sikika, nasema fahamu. Piga kelele, usiache. Paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele, waambie watu makosa yao, waambie watu waache ubaya, waache dhuluma, waache uonezi. Mimi nachojua ni kwamba hata kwa sehemu kubwa watu ukawa ni mhubiri ambaye unafurahia, unasikia watu wanauawa, wanaumizwa, wewe umekatika, unahubiri tu habari ya injili ya kwenda mbinguni, huo unakuwa ni uenda wazimu, unakuwa ni unafiki. Nami nakwambia Mwamposa, wewe unatakiwa utambuliwe kama nabii wa uongo kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu katika Biblia hakuna wito ambao ulipata kuwa ni wito ambao unawaka nyie tu mko salama, yani nyie nasifiwa na kila mtu. Maandiko ni mazinzi, ni malevi, ni mihuni, mila rushwa, lakini nyie ndio inawaelewa, inawasifia kwa kila kitu. Pana.
Sauti ya wanyonge inasikika Tanzania ikidai haki. Ee Mungu usinyamaze.